Yes, hali gani mpenzi mtazamaji wetu hii ya YouTube wa 5 Media. Mimi naitwa 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Mimi nitazidi kupitisha na kupa habari za kimichezo na habari mbalimbali kuhusiana na yale ambayo yanayojiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bila shaka utakuwa unafahamu kile ambacho kinachoendelea ni kuhusiana na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao wao wameweka historia katika ligi kuu NBC Premier League kwa kuendelea kufanya vizuri ndani ya miaka 3 mfululizo huku akichukua kombe mara 30, yaani ni umri wa mtu mzima. Yanga wameweka vikombe makabatini au kwenye kabati. Dar es Salaam Young Africans ni moja kati ya timu ambazo tumezishuhudia zikiendelea kufanya vizuri kutokana na performance yake na wachezaji waliokuwa nao wakiwa na uwezo, huku kutokuwa na ubabaishaji wowote katika masuala ya kimaslahi. Hii imepelekea Dar es Salaam Young Africans ni moja kuwa timu tishio barani Afrika. Ukitaja timu 10 tishio barani Afrika, huwezi sahau kuitaja Dar es Salaam Young Africans kutokana na umahiri wao wa kufanya mambo yaliyo bora na mambo yaliyokuwa sahihi katika tasnia ya mpira wa miguu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Dar es Salaam Young Africans wameimarika kila siku, wameimarika ndani, wameimarika nje. Ukiangalia wachezaji wake wamekuwa na game fitness nzuri, ukimwanzisha huyu atakupa matokeo, ukimwanzisha huyu atakupa matokeo. Ndiyo maana Gamondi amekuwa na option ya kuwachagua wachezaji anaowataka na kuendelea kufanya vizuri ndani ya kikosi chake cha Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans, no Mayele, no problem. Imeendelea kufanya vizuri. Mapokezi yake ya leo tutashuhudia kwamba kutakuwa na mapokezi makubwa ambapo maelfu kwa maelfu watajaa kuipokea Dar es Salaam Young Africans kwa kishindo kutokana na kuweka historia katika ligi kuu NBC Premier League, historia ambayo inaenda kujirudia, historia ambayo inaenda kuwa chachu ya maendeleo hapa nchini Tanzania, tukishuhudia kwamba bingwa akiondoka na kitita cha shilingi milioni 600 mechi zote alizocheza anaenda kuambulia milioni 600 point something huko Dar es Salaam Young Africans. Kweli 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 wamestahili kupata kitita hiki cha hela kutoka kwa ligi kuu Tanzania Premier League, yani NBC Premier League. Dar es Salaam Young Africans wamejimarisha. Dar es Salaam Young Africans wameimarika. Sasa jukumu ni lipi? Jukumu ni kuendelea kuiona Yanga wakiendelea kufanya vizuri kila siku, kila wakati, kila saa. Basi endelea kuwa pamoja nami 5 kwa kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yako ya 5 Media. Kama nilivyokutajia, mimi naitwa 5, mpaka wakati mwingine, bye.